Je, wanisikia uko uliko? Dunia imenifunza, najua mimi ni mnyonge, mazoea yangu, najua mimi ni mnyonge, mazoea yangu. Baba, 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 leo hii mbona nateseka? Je, wanisikia uko ulipo? Wanasema Crown Media.
Hapa ni nyumbani.
Jirani. Tulimwambia msikilizaji lakini kwamba leo tutakuwa na Bamtu Bakongo.
Ndio.
Lakini shughuli zake nyingi sana amezifanya pale nchini Dubai.
Okay.
Ehe.
Basi mtambulishe vizuri kwa majirani.
Na yuko hapa tangia 2009 eh?
Yeah.
2009 yuko Tanzania anafanya shughuli za muziki. Anaitwa Jimmy Wanzaka, mfalme wa rumba. Si umemsikia?
Ah, ndio ndio.
Jimmy, karibu sana. Heri ya mwaka mpya.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana kufika nyumbani.
Mwaka umeuanzaje?
Sema mwaka nimeanzia Kenya. Nilikuwa Kenya, nilikuwa Nairobi hapo.
Okay. Mhm. Mhm.
Nimefika mpaka Kitui, nimeenda kule nimepiga na mama yetu Biliabeli.
Mhm.
Nilikuwa na show kubwa naye
Mm.
Ah,
hapo Kitui.
Mhm.
niliona show ya Mbilia Bel Kenya pale.
Yes, tulikuwa naye. Yeah, tumeperform naye hapo.
Mhm.
Na nilienda pia kwa ajili ya uzinduzi ya hiyo club kubwa hapo Kitui inaitwa Odd.
Mm.
So nikakutana pia na ile show, nikiingia pia Nairobi, mwaka wote mpya niliishia huko.
Okay.
Kwa mwaka wako umekuwa ni mzuri.
Na njoo nimerudi sasa hapa kwa kurudi nyumbani TZ.
Mhm. Mhm.
Nimeleta pia kitu kipya, rumba mpya, Papa Kitenge. Sasa hivi inafanya yani inafanya njoo homa ya mji.
Habari ya mjini.
Papa Kitenge.
Papa Kitenge.
Kwa nini Papa Kitenge?
Wimbo unaitwa Papa Kitenge.
No, yani Papa Kitenge ndio mwenye nyimbo. Unajua rumba watu hawajawahi kufahamu rumba vizuri.
Okay. Mhm. Mhm.
Rumba tunaimbia watu.
Mhm.
Unajua unaweza sikia Zadio Kongolo.
Ehe.
Unaona hii Mede ya Fally Ipupa. Huyo Mede ni mtu.
Ndio. Okay.
Ile PM mnasikia kama ile
Maria PM.
Maria PM.
Mariam PM ni mtu.
Mm.
Sasa rumba inatakiwa umwimbie mtu. Sasa ile kumwimbia mtu, simwimbie mtu kama peke yake. Umwimbie huyo mtu, lakini ile message yenye unamwimbia mtu ni ya kukamata watu wote.
Mm. Iende kwa watu wote.
So asikie kama mimi naimba hapo.
Mm.
Kitenge anapenda sana mke na watoto wake, marafiki, hata familia, mtu ya watu, tena mchekevu kwa wote. Yani ni message. Mimi naambia mtu lakini naenda kwa watu wote.
Wote.
Yeah, vitu kama hivyo.
Na ni kwa nini rumba inamuimbia tu mtu? Vipi ukiamua kuimba kuhusiana na vitu vingine, labda unaimba kuhusiana na maisha lakini umeyaweka kwenye mtindo wa rumba?
No, inagusa kokote pale. Na ndio maana unaona inaitwa mziki mkubwa, baba la mziki.
Okay.
Yaani rumba unaweza kaimbia, naweza nikaimbia hata simu yako hapo gisi ilivyo.
Okay.
Naweza nikakuimbia hata gisi unaikaa pale kwenye microphone na mimi nakutolea hapo hapo nyimbo.
Mm.
Hebu niambie basi bwana, hebu fanya hivi.
Yeah.
Uifanye Ijumaa yangu mie.
Woza, woza, woza.
Kuimbiwa raha nyie.
Leo kazi ipo.
Nimefika ndani ya Crown Media, nimekutana na warembo wawili angaye. DJ nipe mambo.
Wewe.
Mrembo wa kwanza ni mweusi black, yule wa pili ni chocolate.
Aya.
Awe awe awe, napenda sana Crown Media yeye, napenda sound Crown TV yeye, kila mtu anasikiliza kwenye masikio yake, habari ya mjini ni Crown Media yeye.
Ai.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ndio nyumbani ye. Ukiwa Kongo, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, ukiwa wapi, Crown Media ndio habari ya mjini.
Wewe. Hatari.
Jingo kabisa hii.
Sema jirani.
Jirani wanaumia.
Jirani, kipindi chetu kinaitwa Jirani. Kwa unaweza pia kuwasiliana na majirani ambao wanakusikiliza sasa hivi, wengine wako kwenye madaladala, wako maofisini, wako kwenye pirika zao, ili na yeye ajihisi kwamba ni mmoja kati ya familia.
Safi sana. Basi jirani wanasikia tayari. Na mimi pia napenda majirani sana. Yes.
Okay.
Yeah.
Umesema ulikuwa unafanya muziki hapa Tanzania alafu ukaenda Dubai.
Ndio.
Alafu ukarudi Tanzania.
Ndio.
Kwa nini ulitoka Tanzania ukaenda Dubai kufanya kazi zako alafu baadaye ukaamua kurudi Tanzania?
Unajua sisi kazi tunafanya kama Dubai ni kazi za contract.
Okay.
Yeah, ukishaenda kwenye kazi ya contract, yaani unaenda kutokana na malengo ya mkataba yao.
Na nimekawia sana kwa sababu nimefanya kama miaka 7, miaka 8, ni miaka mingi. Lakini siwezi nikasema kama Dubai ndio maskani. No, kule ni sehemu ya kazi tu. Lakini maskani ni huku kwetu Afrika. Afrika ndio kama wewe Mwafrika unapaswa kujichagulia sehemu gani utapoishi. So kama mimi ni Mkongo, lakini nimechagua makazi yangu ya kuishi ni wapi?
Tanzania.
Tanzania. Hata kama ndio kwenda sehemu yoyote, sehemu yoyote, sehemu yoyote, lakini sehemu napoishi ndani ya Afrika, sehemu kwenye nimechagua mimi, kwa sababu siko mgeni. Nikikuwa Ulaya ndio nitakuwa mgeni. Lakini nishakuwa ndani ya Afrika hapa hapa, mimi ni mwenyeji tu kote nyumbani.
Mwenyeji.
Nikachagua Tanzania.
Na kwa nini ulichagua Tanzania kuweka maskani yako hapa na kufanya kazi zako za muziki Tanzania?
No, unajua ilikuwa ndoto yangu. Ilikuwa ndoto yangu tokea kitambo. Tunafikiri ilikuwa ndoto yangu kwa sababu najiangalia tokea nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa nafurahia sana nyimbo za Kiswahili.
Okay.
Licha Kongo wanaimba nyimbo za Kilingala sana, lakini mimi nilikuwa nafurahia sana nyimbo za Kiswahili. Unasikia niko mikononi mwa polisi, labda maisha yangu enzi zile. Unaona?
Afande.
Afande. So nilikuwa naangalia sana Tanzania, alafu na mimi ndani ya Kongo sijatoka kule Kinshasa. Nimetokea Bukavu. Na Bukavu tunaongea sana Kiswahili. Na nyimbo za Kitanzania zinaingia sana kule. So ni mtu kusikia historia ya East Africa kupata Tanzania ilikuwa yani unaisikilia una rahisi, na unakutana tena sisi tunaongea Kiswahili vile vile.
Rahisi.
Na ukifika hapa Tanzania pia unakutana ni Kiswahili vile vile. So unakutana inakuwa rahisi kwako. Na isitoshe tena unajua Tanzania ni sehemu kwenye unaweza kufanya kitu chako na kinaenda mapema sana kuzidi nchi yote ya East Africa. Yaani unaweza katoa hapa nyimbo yako kama wewe mwanamuziki na mtu anakuuliza, bwana mbona hujatoa nyimbo? Kwa nini unaimba nyimbo za watu sana? Zile nyimbo za watu wameshaka kulia pesa na wewe toa ya kwako. Yaani wanakupatia ile moyo na wanakupatia ile kumbe na mimi nikifanya kitu cha kwangu kinaweza kusikika na watu wanaweza kukifuatilia. Tofauti na nchi zingine wanataka uimbe tu zile kopi zilikuwa za watu zenye wanataka kulia hela. So niliona kama Tanzania wakarimu, Tanzania napendwa vile vile, niko kwenye timu kubwa kama Young Africans Balozi. So unaona ni vitu vizuri tu.
Hatari sana. Na una bendi au unafanya kazi zako peke yako kama solo artist?
No, kwa sasa hivi nimesajili tayari bendi. Nimeshaisajili, ni inaitwa D4T Manzaka Music Band. Lakini sijakuwa na wanamuziki kama kusema kama tunaweza kuwa na sehemu tunaweka kikundi, lakini ukisikia Jimmy Manzaka yani ni sawa sana vile unaona tayari bendi nzima.
Okay.
Yeah, kwa sababu mtu akishakuwa na nyimbo zake kama ngapi, hata ukiniita sasa hivi mimi ndeta nikaleta huyu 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 huyu, ni unamsikia tu Jimmy Manzaka huyu. Yaani Jimmy Manzaka, ukishasikia Jimmy Manzaka tayari ni bendi. Bendi tosha ya.
Okay. Ni mwanamuziki gani wa Kongo ambaye alikuja Tanzania? Mbali na wewe kupenda nyimbo za Kiswahili, ni mwanamuziki gani wa Kongo ambaye alikuja Tanzania na akafanya vizuri kiasi kwamba ukawa unamzimia ukasema huyu pia ni mfano kwangu na mimi natamani nifike pale?
Mkongo au?
Yes, Mkongo.
Ni wengi. Ni wengi, unaona kuna wazee wetu wakina Kinkiki wamefanya mengi, wakina Remmy Ongala wamefanya mengi. So na sisi ficha yetu inakuwa ufanye kitu fulani kinaweza kuwa kama kenye wale wazee wako walifanya. Unaona mpaka leo mnaenzi kitambaa cheupe, ukisikia nani nyimbo za mzee Ongala, kama vile Ngalola, ukiwa mtenda mabaya wewe mwenyewe hujijui. Unaona vitu kama hivyo. So wale wazee ndio mimi naangalia sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, nimesikia umetuandalia mashup moja amazing hapa. Tupate burudani maana Ijumaa leo tunafunga wiki, alafu Februari bwana iko kama sikukuu Februari nzima. Kwa hiyo tunataka tupate vibe la Ijumaa. Tupe mambo.
Sasa hapa inatakiwa tuanze na nyimbo mpya kwanza, Kitenge.
Tupe mambo Jimmy. Sawa.
Tuipige kwanza acoustic fulani. Alafu nilisikia ananiambia kama anataka pia vitu vya kifalifali, vitu vya kiferefere.
Yani nabidi tufanye Jimmy, tukimbizane na muda tupate kila kitu, yani tupate ladha zote.
Tuna dakika
Sawa.
Kwa hiyo dakika 15 zimebaki.
13.
Mwanaume ni nguvu, Kitenge na stahili sifa zake. Ni yule yule aliyempenda Aline Kitenge, Papa na Rita Joseph Sabina Nono na Esther. Hatari Kitenge, l'homme de USA, wa ndani ya Crown Media. Jirani toke.
Eti ili gitaa nasikia kama Dodi.
Kitenge Aline Kitenge, ni bora nikose chochote kwenye dunia hii, nisikukose wewe mama na Rita. Ni bora niache chochote kwenye dunia Mola, nisikuache wewe papa na Jose, Padi Mabriki, Johnny Kashande, Mubaya Bike Rouge bana dirba dum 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 dum. Njo sasa mambo hiyo inafikaka hapo. Toke. Kitenge napenda sana mke na watoto wangu, marafiki hata familia, mtu ya watu tena mchekevu kwa wote, oh, kwa wote angaye mape asmanie halini ni musaliti. Rrrr. Wape Coco Chanel kidogo kidogo wafurahi. Toke. Coco Chanel. Coco niwepo safarini, tabu nyingi baby nivumilie, safari sio kifo, ndarudi mama na Coco Chanel. Ila nakuahidi kitu moja maisha ni mamaye, sitolisaliti penzi letu. Usifatane na maneno ya watu wabaya, wale waliobaki nyuma yangu, kwa sababu dunia sio mbaya, ila sisi tuliemae ndiye wabaya. Nalia mama Jimmy Manzaka awe wahenga walisema kilicho mbali na macho kiko karibu na moyo baby, lakini mimi nasema sitoisaliti kamwe ye. Lakini mimi nasema sitoisaliti kamwe.
We.
Kipindi cha jirani Crown Media.
Wewe.
Toke rutukutu wape Fally Ipupa Mede wafurahi kidogo.
Ndio, ndio.
Musalozonga sherie partout na kebazotuna Jimmy Manzaka bolingo tutela kitolo aza wapi ngai awa tellement triste consolable pour limosite yo kozala yanga kotoki bakolinga yo jamais netawa mbelela na beleli apende détresse ezolela na beleli nazolela Adol Muteba Chila Mwina awa naza motema pasi ngamawa.
Beleli. Shila mwino.
Ah, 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 mawatro.
Ah, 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 ah.
Sikia vitu, sikia toke. Pardon chérie, bandela lisusu je t'aime encore, encore un peu. Balolanga biloko na tango. Tango oyebisaki olingaka nga, mosapi na yo na loketo na ngai motive ngai, loboko na yo na loketo na ngai caresse ngai ye. Yoka mongo na mwana nani ya bebe, yazalala tanga ya vaccin na ye. Yoka mongo na mwana nani ya bebe ye. Yes, mama tuki simba mama nazina loketo, nazina loketo, nazina loketo chérie, nazina loketo mama, nazina loketo chérie.
Yee.
Mkubwa Kikeke, wapi le chancelier, mwakili musomi Sadi Mudoe, Saluti 5 Papa Marsha. Awe bana Crown toujours media Pablo. Awe jirani, merci beaucoup, nawapenda sana.
Hatari. Ah.
Metisha sana.
Sana. Yeye nilisindika kama kwenye live concert, unajua ile. Wakati anaimba basi nasafiri. Na hivi nyimbo ya Mayday maana yake ni nini?
Media ni sawa sawa vile nilivyokuambia tu, ni jina ya mtu.
Yaani mbona nilikuwa naona zile challenges like kama ni mtu ameumizwa na sijui ni mapenzi.
Ni mapenzi tu. Yeah, mapenzi.
Alikuwa amesalitiwa, si ndio?
Yeah, mapenzi tu nini?
Kwa kwa anatamani asiende lakini yule
Yeah.
Kwa hiyo analalamika pale.
kaenda, analalamika, yani maumivu yani.
Yeah, yani hivyo maumivu tu. Unajua nakwambia kama rumba ni massage ya roho.
Okay.
Massage ya roho.
Inakumasaji moyoni.
Yeah, hauna stress. Yaani unajua wale wa kunyabia wale anakuwa akishusha hivi hataki kelele.
Ndio. Mambo kwa utulivu.
Ndio mambo yanaenda kama hivyo.
Wale watu wazima. Anashuka pole pole. Yaani rumba unapasha kucheza hata kama perfume yako ulipaka. Haitoki, harufu haitoki.
Ndio. Lazima uwe umependeza, uwe na hela.
Madam, ngoja nikuulize swali. Feelings za rumba huko unasikiliza unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Hata kama sina hela najisikia kama nina hela hivi. Alafu pia natamani nisikilize nikiwa kwenye mazingira mazuri, nimetulia, nimependeza, nanukia na hela.
Kweli, nakubali.
Sijui unanielewa. Muziki fulani hivi wa kitajiri.
Ndio nataka hivi.
Mimi nakubali.
Ndio nataka hivi.
Unajua feelings ya rumba kila mmoja namsafirisha vile anavyojisikia. Kuna mwingine anapenda akae sehemu yenye utulivu, kuna mwingine anapenda akae nyumbani, hata kelele. Kuna mwingine anapenda akae na mwenza wake kwamba wako kwenye gari, lakini mara nyingi kama mimi feelings za rumba zinanijia zaidi nikiwa na mwenza wangu.
Unaona eh?
Ana drive, mimi niko pembeni.
Unasikia baba,
Sikia nasikia
Nani?
baba, baba shika mama, mama shika baba.
raha. Nini? Unasemaje wewe? Nani manake nini yani? Wewe mimi nimekuambia tu feelings. Sasa mambo ya nani ya nani wewe ya nini? Tuanze kuconnect hisia saa hizi hapa.
Na kwa nini uwe mkali?
Wewe mama samani wewe. Wewe.
Basi nisamee.
Kwa hiyo ndo najisikia hivyo yani raha.
Yaani kisha kuwa njoo raha ya rumba. Hata kama uko hata uko naye kwenye gari inaitwa hivi.
Mimi na rosto ya hizo nyimbo.
Baba shika mama, mama shika baba.
Mama shika baba.
Twende siloli siloli.
Kabisa. Tena muwe mna safari ya mbali sasa.
Mkono inakuwa yani hata akipiga gia hivi mkono tena mshikia kidogo hapo tu.
Kama hivi.
Yaani barabara inaenda. Ah, joto eh.
Safari ya mbali.
Kashesh.
Nafika. Mambo kwa mifano, kwa ushahidi.
Sasa tuna dakika chache. Jimmy, tunashukuru sana kwanza kwa kufika hapa na tunakupa muda wa kuzungumza na majirani ambao wanakusikiliza na watakutazama baadaye kupitia Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV pale.
Yeah, mimi naambia majirani nawapenda sana. Hata hii kipindi najua kama inasikika sana.
Ndio.
Hata wazee wa daladala na watu wenye wako ndani ya daladala.
Sasa hizo wametune in.
Wana enjoy.
Kweli kwanza wana enjoy, na mimi najua kama mimi lazima niwaenjoyishe sana kwa sababu kuna foleni.
Ndio.
Unajua jua ni kali. Sasa pale kwenye unaikaa afu unasikia jirani, afu unasikia Crown, afu unasikia mfalme wa rumba mwenyewe yuko ndani ya nyumba, ndani ya kipindi.
Ndio. Rumba la Jimmy hatari.
Na yuko na warembo wakali, sijui unaelewa.
Mzee wa Dubai yuko hapa.
Yaani ni balaa. Sasa mimi nawaambia mashabiki wangu na mashabiki pia wa jirani, yoyote mwenyewe kwenye gari, uko ofisini, uko wapi, kazi yoyote unayofanya sasa hivi, cha kufanya ingia YouTube. Hizo zote ulisikia mimi napiga hapa, unaweza kuzipata kwenye YouTube channel Jimmy Manzaka, andika Jimmy Manzaka Papa Kitenge, utapata ile rumba mpya. Jimmy Manzaka Papa Kitenge.
Ndio. Mpya.
Like, comment, subscribe. Na mimi najua kwa sababu nilienda kwenye mambo ya IT, nyimbo zangu zote suni kwenye siku chache hapa zitaingia kwenye platform zote.
Zote.
Yaani platform zote ya kuanzia siku tatu hivi waanze kutafuta kwenye ma Boomplay, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini. So mimi nawapenda sana na waendelee kusupport pia nyimbo zangu na waendelee na kuomba pia kwenye kipindi cha jirani na vipindi vyote vinaendelea ndani ya Crown.
Platform zote za muziki.
Wanaomba Coco Chanel rumba la taifa, wanaomba Penina penzi la baba, wanaomba bye bye, wanaomba jiwe gizani, wanaomba pia hii ya sasa hivi, hii kama hii. Yaani mwenyewe na simu yake, hata hapo kwenye iko sasa hivi. Afungue tu simu yake andike Jimmy Manzaka Papa Kitenge. Anasikia rumba lililokwenda shule, lililosomwa, massage ya roho.
Okay. La ukweli.
Kama bibi yako iko pembeni, mshikeshike pembeni kidogo kidogo. Muda wa kula na muda pia wa kulala huo.
Msimu wa Valentine tunasema Jimmy, hapa kwetu tuna connect hisia. Kwa hiyo massage yako ya roho za rumba zako basi ni wakati mwafaka kabisa. Yaani umefika hapa ni nyumbani. Ba mtu upo. Maneno hayo.
Na sisi majirani tunawashukuru sana kwa kuanza wiki mpya na kumaliza na sisi. Maanake tumeianza Februari tukiwa hapa, lakini tunaimaliza hii wiki hapa kupitia 92.1 Crown FM. Tukutane Jumatatu saa 6 kamili mchana. Sisi tunaenda kuianza pia weekend, lakini endelea kufuatilia peji zetu kwenye mitandao ya kijamii Crown FM TZ, Crown TV TZ. Usiache kutazama Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV.
Tupo Mwaka wa mbele imewashika.